Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim Muhammad bin Abdillah sadiq al-amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurri mayamin, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa fa'anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa lian'amikum. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aya tulizosoma ni kuanzia nambari 23 ndani ya surati Abasa. Aya hii Allah tabaraka wa taala ameifungua na fi'il mudhari ambayo imetanguliwa na lamul amri. Tumeelewana? Ni fi'il mudhari majzum bilamil amri, kana kwamba Allah anamtaka mtu ambaye hajazijua neema za Allah tabaraka wa taala, basi ajitahidi kuangalia katika chakula chake. Falyanzur al-insanu ila ta'ami, basi na angalie mwanadamu ukiangalia chakula chake. Imetumiwa chakula, lakini katika desturi yajulikana chakula ni kile ambacho kiko tayari. Tumeelewana? Tayari kiko kwa ajili ya kuliwa, lakini hapa wanasema ni itibaru ma sayakun au itibaru ma kana. Kabla ya kuwa chakula kulikuwa na nini? Kabla ya hichi kuitwa chakula, itibaru ma kana. Falyanzur al-insanu ila ta'ami, basi naangalie mtu, aangalie mwanadamu ukiangalia chakula chake kuanzia kabla hajaitwa chakula, maana yake bado kiko juu ya ardhi, kiko kwenye miti, kiko kwenye mimea. Na utaangalia na kuona aya imekuja inakusudia hivyo zaidi kuangalia chakula kikiwa shambani, kimeumbwa vipi na Allah, kimemea vipi, kimekuwa vipi, mpaka kimevunwa vipi, mpaka kinakuja kwenye meza ya mlaji anakiita chakula, kimepitia mapito gani? Allah tabaraka wa taala amekipitisha katika marahil na atwari ngapi? Maana yake ukianza wewe kutafuta chakula, utaanza kutafuta mbegu kwanza, utaandaa mbegu, utaandaa shamba, utafyeka vizuri, utapiga mashimo, utatumbukiza mbegu hapa kadha, pale kadha, pale kadha, pale kadha, kwa kuzingatia kwamba hiki kitakuwa chakula changu cha baadaye.
Na ukishapanda umemaliza kabisa. Afara'aytum ma taharthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Allah tabaraka wa taala anasema nipeni habari kwa vile ambavyo mnavipanda mashambani. Hivi nyinyi ndio mnavyovimea vimeza au sisi ndio tunavyovifanya vikamea? Wewe umefukia mbegu yako. Allah anauliza, ukishafukia anaisababisha ipasue ardhi, lile jani jembamba litoke, alafu likingwe na upepo, jani jembamba kabisa, lakini kutavuma upepo, lakini jani lile halikatiki. A antum tazraunahu am nahnu zari'un. Allah anasema hivi nyinyi ndio mnaokuza ile mimea au sisi ndio tunaokuza? Jawabu ni Allah tabaraka wa taala ndiyo mkulima namba moja. Allah tabaraka wa taala ndiyo anaokuza mimea namba moja. Sisi wengine twaonyesha juhudi za kibinadamu, lakini mkulima namba moja ni Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana akamtaka mwanadamu asile tu alafu akamwasi Allah tabaraka wa taala, ale lakini akizingatia na kujikumbusha kwamba chakula kile chatoka wapi, kimepita kwenye hatua ngapi. Leo uko mezani kwa finyanga tonge la ubwabwa au maharage au ugali, lakini asili yake ilikuwa ni punje 30 zilizofukiwa huko Mbeya. Mkulima alienda kufanya hivi kwa kilaza kilala, mchele mpunga ukamea. Allah akaukuzakuza akaukuzakuza mpaka ukajavunwa, ukapelekwa mashine, ukakobolewa, ukafungashwa kwenye viroba, ukaletwa. Ile ikienda Dar es Salaam, ile ikienda Dodoma, ile ika Tanga, ile ika Iringa. Lakini nani alifanya kazi hiyo? Ni Allah tabaraka wa taala. Anna sababna almaa sabba, Allah anasema hakika sisi tumebubujiza mno maji katika hiyo mimea na katika hicho chakula kabla ya kuwa chakula kwake. Anna sababna almaa sabba, hakika sisi tumebubujiza kwa wingi maji. Maana yake anakusudia mvua. Wewe unafanya hivyo ardhi kavu, lakini Allah analeta mvua, anabubujiza maji kutoka mbinguni. Wa anzalna min almusirati ma'an thajaja, na tunateremsha kutoka mbinguni maji yenye kububujika ambayo ni mvua. Allah tabaraka wa taala ananyesheza katika ardhi ili mwanadamu apate kutengenezewa chakula chake. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha ni sisi ndio tulipasua mipasuo mingi ardhi, harage likapasuka likapasua ardhi likatoka hapa. Kule kuna mpunga nao wapasua ardhi watoka kule, nako kuna mgomba wapasua ardhi watoa miche yake, kule kuna mwembe unapasua unatoka mchanga. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua pasua ardhi ambayo lile jani la ule mmea halina uwezo wa kupasua ardhi. Lile jani ukiangalia siku ya kwanza ukilipitia vibaya tu unaweza ukalikata, laini sana. Sasa jani lile lina uwezo gani wa kupasua ardhi mpaka ukatoka ule mmea? Allah anasema sio jani, ni sisi ndio tulipasua ardhi, alafu tukaiambia ile mimea, haya, wewe toka, wewe toka, wewe toka, wewe toka, wewe toka. Faambatna fiha habba, na tukaotesha katika ardhi hiyo nafaka za aina mbalimbali. Imekuja kwa nakra habba, ay anwa alhubub. Faambatna fiha habban ay faambatna fiha anwa'an mukhtalifatan min alhubub, tukaotesha katika ardhi hiyo namna mbalimbali ya nafaka: choroko, maharage, mahindi, kunde, mbaazi, aina mbalimbali za nafaka Allah tabaraka wa taala kwa ujuzi wake, kwa sababu anajua mwanadamu akimletea aina moja ya nafaka kuna kipindi atachoka. Allah kwa kulea shughuli ya kibinadamu, kwa kuzingatia matakwa ya kibinadamu, Allah tabaraka wa taala anaotesha nafaka za aina mbalimbali. Leo utakula kunde, kesho utakula choroko, kesho kutwa utakula maharage. Na angalia Allah tabaraka wa taala, na nafaka zote hizi hakuna nafaka inayofanana na mwenzie katika ladha wa taam. Hata uwe ni kipofu, ukiwekewa hapo utajua hayo maharage, ukiwekewa hapo wasema hayo hizo kunde, ukiwekewa hapo wasema hizo ni choroko. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala alitaka mwanadamu asibakie kwenye hali moja ya chakula, ili awe anatanawu maida, iwe chakula chake kina leo anakula hiki, kesho anakula hiki. Ni katika neema ambazo Allah amemjalia mwanadamu, lakini kwa wanyama hukuti hayo, kwa wanyama hukuti hayo. Na utakujaona huko mbeleni mwa aya namna na wanyama walivyoingizwa katika neema hizi za vyakula Allah alizowekea viumbe wake, lakini utakuta wameingizwa kwa mlango mdogo sana, tofauti na neema alizoneemeshwa mwanadamu. Faambatna fiha habban, na tukaotesha katika ardhi hiyo sampuli mbalimbali za nafaka, ay al-anwa min al-hububi, tukaotesha aina mbalimbali ya nafaka, wa inaban, na zabibu, wa qadban, na mboga mboga, wa qadban, na mboga mboga. Yote haya ni pale aliposema huko nyuma, alisema anna sababna almaa sabba, kisha sisi tukabubujisha katika ardhi maji kwa wingi. Thumma shakakna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua pasua ardhi ili ile mimea na zile mbegu alizozipanda mwanadamu zipate kutoka kwa urahisi. Kwa hiyo akaotesha humo sampuli za nafaka, wa inaban, na zabibu, wa qadhiban, na mboga mboga, wa zaituna, na zaituni, wa nakhlan, na mti wa mtende. Hapa ikuja na tende. Tende inaitwaje? Tamra. Ndio. Kote kumetajwa matunda, lakini alipofika kwenye tende hakutaja tende. Allah tabaraka wa taala kataja mtende, kwa sababu nakhlan sio tende. Nakhlan ni nini? Ni mtende, ule mti wenyewe. Masiru dhalika, kuna siri gani isitajwe tunda lenyewe kama ilivyotajwa kwenye nafaka, kama ilivyotajwa tunda lenyewe kwenye zabibu, tumeelewana, kama ilivyotajwa tunda lenyewe kwenye zaituni. Hakukutajwa miti yake, yametajwa matunda yenyewe. Lakini Allah tabaraka wa taala alipofika kutaja tende, hakutaja tende, kataja mtende. Tumeelewana eh? Ulama wa tafsiri katika kipengele hiki wameelezea mambo ya aina mbalimbali. Wanasema mtende ni aina ya mti tofauti sana na miti iliyotajwa hapo, kwa sababu miti iliyotajwa hapo au matunda yaliyotajwa hapo, miti yake haifanani kabisa na mti wa mtende katika manufaa anayonufaika nayo mwanadamu, kama vile unavyoona nazi, kama vile unavyoona nazi. Nazi na mtende hautofautiana sana, unatofautiana labda kwenye matunda, lakini yale mafuti yake Ukiyakata waweza ukapaulia nyumba ukaishi. Sisi tunaona yale mavumbi yake na makarara yake waweza ukafanyia kuni ukapikia. Matunda yake ambayo ni nazi waweza ukapikia. Vifuu vyake vile vinakushikia ile nazi ile tu ndani, pia waweza ukatengenezea mapambo ya kina mama. Vifuu vile waweza ukatengenezea vipuli, waweza ukatengenezea vidani, lakini vile vile vifuu vile waweza ukatengenezea ukawa ni kata, ukawa chotea maji na kunywa kama kikombe. Tunaona eh? Na kwenye mtende wametoa faida nyingi ambazo watu wa sehemu zile huwa wanafaidika na mtende. Cha kutupa kwenye mtende labda ni ile kokwa ndani ya tende hii labda, lakini pia inaweza ikawa ina matumizi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala wanasema hakutaja tende hapa kwa sababu tende ingeishia kwenye kuliwa tu, lakini mwanadamu ana faida nyingi katika mti wenyewe wa mtende, ukiachilia mbali ile tunda ambalo unakula. Tumeelewana eh? Fa ambatna fiha habban, na tukaotesha katika ardhi hiyo aina mbalimbali za nafaka, wa inaban, na zabibu, wa qadban, na mboga mboga. Summiya qadban, summiya alqadbu qadban liannahu yuqtadab wa yuqtata kulla ayyam. Zimeitwa mboga mboga kwa lafdhi hii qadban kwa sababu qadaba ni kukata na kuchuma. Mboga mboga nazo huchumwa kila siku, watu wanakula mboga mboga, lazima ichumwe. Kwa kuchumwa kwake ndio maana imekuja kwa taabiri hii qadban, ay yuqtadab wa yuqta kulla ayyam. Wa zaitunan, na tunaotesha humo zaituni, wa nakhlan, na mitende, wa hadaiqa ghulba, na mabustani yaliyoshikamana kwa wingi wa miti. Hadaiq jamu hadiqa, ghulban inakuwa ni sifa ala hadaiq ambayo ni muannathi ya aghlab. Tumeelewana eh? Ingelikuwa ismu ni mudhakkar, ingelikuja sifa yake ni aghlab, kama vile akbar wa kubra. Tumeelewana eh? Akbar kwa mwanamume, kubra kwa mwanamke. Kwa hiyo hii ni hadaika almuannath, ndio maana sifa yake imekuja ghulba, wa hadaika ghulba, na mabustani yenye miti iliyoshikamana. Anapoteremsha Allah mvua, anaotesha hiyo mimea na anaotesha vile vile mapori ambayo yana miti chungu mzima, na mapori haya yana faida kwa huyo huyo mwanadamu, kama ambavyo haya imekuwa itakuelezea, kwa sababu mwanadamu anahitaji katika mapori yale aina ya miti ambayo atatengeneza dawa, aina ya miti ambayo itasaidia katika ujenzi wa baadhi ya mahitaji yake. Atahitaji baadhi ya miti ambayo itamsaidia yeye katika kufanya kuni na kupikia, aina mbalimbali. Wa hadaika ghulba, na mabustani yaliyoshikamana miti yake kwa sababu ya mvua. Na ni kweli, watara al-ardha hamidatan fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat wa rabat, utaiona ardhi iko kame kabisa, lakini Allah anasema tunapoteremsha mvua inajitutumua ardhi ile na kuvimba na kuotesha kila ambacho kilitakiwa kiote, kwa sababu ya neema ya mvua. Mvua ni neema ambayo Allah tabaraka wa taala anawaletea walimwengu ili walimwengu wapate kubakia na uhai uliokuwa salama. Bila mvua uhai wa mwanadamu uko mashakani. Bila mvua uhai wa mwanadamu uko mashakani, kwa sababu mwanadamu anahitaji mvua ili apate chakula chenye kutosheleza mahitaji yake ya kila siku pale atakapokuwa juu ya mgongo wa ardhi. Mgongo wa ardhi. Ndiyo maana tunatakikana mvua zinapokuwa zimekataa, basi tuswali salatu al-istighara, swala ya kuomba nia ya kuomba mvua, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye aliomba dua hiyo na alifanya hivyo kumwomba Allah tabaraka wa taala. Wa hadaiqa ghulba, na tunaotesha humo mabustani yaliyoshikamana miti yake, maana yake ilikuwa na miti mingi. Wa fakihatan, na matunda mbalimbali, wa abba, na malisho ya wanyama. Kumetajwa habba, inaba, zaituna, nakhla, yote ni matunda haya, lakini alafu Allah anasema wafakihatan, na matunda ya aina nyinginezo ambayo sio katika yaliyotajwa hapo. Tumeelewana? Ai anwa'ul fawakih wa thimar, katika aina mbalimbali ya matunda ya aina nyingine. Wa abba, na vile vile anaotesha katika ardhi hiyo malisho kwa ajili ya wanyama. Ab, siku moja aliulizwa Abu Bakr Siddiq, ma maana al-ab? Faqala ayu samai tuqilluni, ayu samai tudhilluni, wa ayu ardi tuqilluni idha qultu fi kitabillahi ma la ilma li. Akamwambia yule bwana, ni mbingu gani itakonistiri mimi na ni ardhi gani itakayofunika mimi nitakaposema kuhusu kitabu cha Allah kwa jambo ambalo sina elimu nalo. Mimi sijui maana ya abu, sijui maana ya abu. Tumeelewana? Yasemekana hata Umar pia alipofika kwenye aya hii pia alitatizwa na neno abu, kwa sababu abu katika lugha ya Kiarabu nyepesi nini? Eh? Katika lugha nyepesi ya Kiarabu nini abu? Eh? Nini? Mbona mwaogopa nini? Baba. Sasa hapo patajwa matunda, baba akapata nini hapo? Ndio maana yake wafakihatan wa abba, na matunda, alafu useme na baba, baba akapata nini kwenye matunda? Ndiyo maana Abubakari akasema, ni mbingu gani mimi itakayonisitiri na ni ardhi gani mimi itakayo nihifadhi? Idha qultu fi kitabillahi ma la ilma li, pale nitakapokurupuka kujizungumzia katika kitabu cha Allah jambo ambalo sina elimu nalo, mimi sijui maana ya hapo. Lakini wakakumbuka katika moja ya mabeti ya shuara aljahiliyin, yeye alikuwa akijisifu na kujifakharisha, akazungumzia neno ndani yake abu, walana al-abu wa bil akram, na sisi tuna malisho ya wanyama na tuna sehemu za kunywa maji. Ndipo ilipoonekana kwamba Waarabu kumbe abu wanatumia pia kwamba ni malisho ya wanyama. Ndio ikafahamika kwamba neno hili abu katika aya hii malisho ya wanyama, na ndio maana hata Allah tabaraka wa taala aya mbele akasema mataan lakum wal an'amikum, hali ya kuwa hivyo ni manufaa kwenu nyinyi wanadamu, wal an'amikum, na wanyama wenu, na wanyama wenu.
Kwa hiyo neno ab ikatabadar fi dhihni ala anna maanahu huwa almar'a, ikapatikana usahihi vile ambavyo wameona katika beti shairi kwamba kweli ab maana ya mar'a. Mar'a makanu alladhi yar'a al-insanu ghanamahu au iblahu au bakaratahu. Ab ni malisho au sehemu ambayo mtu analisha wanyama wake, au kile chakula ambacho mtu analisha wanyama wake, ndio maana ya ab. Na wala ab katika aya hii haina maana ya baba kama ulivyozoea kwamba al-ummu mama, al-abu baba. Hapa sio abu hii. Abu hii maana yake malisho ya wanyama, chakula kile cha wanyama. Wa fakihatan wa abba, na tumeotesha katika ardhi hiyo matunda ya aina mbalimbali na malisho ya wanyama. Mataan lakum, hali ya kuwa ni manufaa kwenu, wali an'amikum, na ni manufaa vile vile kwa wanyama wenu, watakwenda lisha katika mapori, katika malisho ambayo yameoteshwa na Allah. Baada ya kufanyaje Allah? Baada ya kuteremsha mvua. Anna sababna almaa sabba, sisi tumeibubujisha mvua hali ya kuibubujisha. Thumma shakakna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua pasua ardhi. Lengo nini? Lengo mwanadamu apate chakula, na lengo wanyama wa mwanadamu wapate malisho. Na hapa ulama wanasema kuna tashbihi, kuna tashbihi. Allah aelezee hivi hivi, kuna mambo ambayo anafanya tashbihi. Yushabihu Allah hala imbati mar'a wa nabatat bihali al-ba'th fi yawm al-qiyama. Allah tabaraka wa taala anaelezea haya ya kuihuisha ardhi baada ya kufa kwake, akaotesha na kujiotesha, anafananisha na hali itakavyokuwa siku ya Kiyama. Wanadamu watakuwa kwenye tumbo la ardhi, lakini likipigwa baragumu, wanadamu wataota kama anavyootesha Allah mimea baada ya kuteremsha mvua. Tujiandae, ufufuo upo. Kama Allah tabaraka wa taala aifufua ardhi baada ya kufa kwake, ikaotesha mimea ambayo humsaidia mwanadamu katika maisha yake ya kawaida, vivyo hivyo atatufufua sisi kama vile ambavyo anaotesha mimea. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Angalia, kazungumzia saraha al-imbat, kana kwamba sisi ni mimea. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata, Allah atawaotesheni kutoka katika ardhi. Thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Ala kulli hal, lakini baadhi ya ulama wanasema aya hii inazungumzia uteremshwaji mvua mpaka kuotesha Allah mimea na vyakula kwa ajili ya mwanadamu. Hii ni kuonyeshwa mwanadamu yule aliyokataa kwamba kuna kufufuliwa. Angalia ardhi, nani ameitoa kwenye ukame akaipeleka kwenye khasba? Nani? Watu wanakaa muda, watu wanakata tamaa kabisa kama kutakuwa labda na maana hata zile mboga mboga mitaani pia hazimei. Kuna kipindi kinatoka manyasi yale yanakuwa brown. Wale wamama wenye juhudi ya kupanda sijui matembele, sijui michicha michicha kule uwani, haimei kabisa, mpaka usema ule mchanga pia unaona kama umebadilika rangi fulani. Lakini angalia Allah anapoteremsha wingu lake siku moja likapiga, ulimwengu wote umekuwa una furaha. Hata kile kijani ulichokuwa umekikosa muda mrefu wakiona kwenye mandhari yao, dunia inapendeza.
Kwa mvua ambayo Allah tabaraka wa taala anaileta kwa lengo la kuyasimamia maisha ya binadamu. Tumuogopeni sana Allah na tumshukuruni sana Allah tabaraka wa taala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mtakapotaka kuzidhibiti na kuzijua idadi yake neema za Allah hamtoweza kufanya hivyo. Ni neema nyingi. Hii chakula chako maandalizi yake, tokea kiko shamba mpaka kinakuja sokoni, mpaka kinafika nyumbani kwako kinaandaliwa. Wallahi ni maajabu, imepita katika mikono mingi. Leo wakaa sitting room yako wewe wajibinya tu, warusha tonge tu, lakini bila kukufahamisha kwamba ile riziki unaoila nani aliyoiandaa kutoka huko mpaka kufika huko. Ni Allah tabaraka wa taala ambaye anahitajiwa kushukuriwa kwa kila aina ya neema ambazo tunazipitia. Kisha baada ya hapo Allah anatutajia vituko vya siku ya Kiyama, anasema fa idha jaat as-sakha, pindi utakapokuja ukelele mzito. Sakha au sakha min fili sakha yasukhu, sakha yasukhu, ambayo ukelele huu tasukhu al-adhan, tasukhu al-adhan, ukelele huu unatoboa ngoma za masikio, sio ukelele wa kawaida. Ukelele huu ukipigwa ngoma za masikio zinatoboka. Tusimu albashar, kwa ukelele huu watu wanakuwa viziwi sana, piga vuruga kila kitu. Wewe angalia hiyo neno lenyewe kwanza linakuja, fa idha jaat as-sakha, karibia zote hizo ni hurufi al-i'la katika kwa tajwidi, herufi za isti'la, herufi zile ambazo zina uzito katika kunyini. Tumeelewana? Kuonyesha hata ile janga lenyewe ni janga zito, huo ukelele wenyewe ni ukelele mzito, sio ukelele wa kawaida. Huenda mwanadamu hayupo ambaye aliwahi kusikia ukelele wa sampuli alipokuwa katika maisha duniani. Hata ile tarkibu ya kalima inaonyesha uzito, kwa sababu swadi na khau ni katika hurufi liistila ambazo zinajulisha uzito wa kitu na ukubwa wa kitu. Kwa hiyo Allah anasema fa idha jaat as-sakha, pindi itakapofika na utakapokuja ukelele mzito katika siku ya Kiyama, hata takada tusimuha, mpaka ikafika ikakaribia ukelele huo kuharibu masikio ya wanadamu. Utakaposikika ukelele huo, kinachofuata nini? Allah anasema yauma yafiru almar'u min akhihi, ndipo siku ambayo atakimbia mtu kumkimbia ndugu yake. Ndio siku mtu atakapokimbia kumkimbia ndugu yake. Allah kaanza mbali kabisa, alafu tadaraja ila ahabbi alahbab, alafu anasogea Allah kutaja kile kipenzi cha karibu zaidi. Kaanza kwa mbali, kwa sababu kama waambiwa mtoe fidia mama yako au ndugu yako, wamtoa nani? Eh? Wamtoa nani? Wamtoa ndugu yako. Haya, weka kuna vizuri, utafika. Wa ummihi wa abihi, na siku ambayo atakimbia kumkimbia mama yake na baba yake. Umeambiwa mtoe mama au ndugu yako, umemtoa ndugu yako, sawa. Waambiwa mtoe mmoja wapo, baba au mama, wamtoa nani? Eh? Wamtoa nani? Wamtoa baba. Ah, msicheke, ni kweli. Wewe angalia kule nyumbani kwako, Watoto wako kwa nani zaidi? Hata wewe mwenyewe. Haya ni maumbile, haimaanishi kwamba wababa tuwafanyiwe songo mbingo, lakini natural iko hivi, mama anahurumiwa sana, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akamtaja hivyo kwamba ahurumiwe zaidi, bali hata Allah pia kamtaja hivyo ahurumiwe zaidi. Wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Ikaja kwenye aya nyingine, hamalatu ummuhu kurhan ala kurh, katajwa mama, baba hamtaji, kuonyesha Allah anamkurubisha kwenye nyoyo za watoto waliowazaa wajue madhila mama yao alipita, kwani baba hana madhila aliyobeba, lakini Allah kuyataja, kataja kuruhu ya mama, akaja sema wahamluhu wa fisaluhu fi amain. Mama kapata matatizo ya kumlea, kumnyonyesha mtoto ndani ya miaka 2, kwani baba alikuwa hayupo, alikuwepo, anyonyesha na nini kama sio chakula kilichokuwa? Lakini Allah alitaka kumuonyesha mtoto yale ambayo hakuyaona alipokuwa mtoto, yale ya baba yake mtoto anayaona kuanzia utoto hakuyaona, lakini anapopata ufahamu ajua baba akija anakuja na biskuti, baba akija, alikuwa nilipokuwa mdogo, baba akija anakuja ameshika peremende, lakini hakuna mtoto alosema mimi nilikuwa nikishikwa na kiu nenda nyonya kwa mama. Hakuna anakumbuka hiyo. Ndio maana Allah akafanya kwenye Qur'ani kumkumbusha mtu kuhusu mama yake, lakini yale aliyofanywa na baba yake alienda mwingine aliyashuhudia wakati alipata ufahamu, si ndivyo eh? Kwa hiyo ni kweli baba na mama, tolewa baba pamoja wako kinyume cha hivyo, lakini ni wachache wako. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku mtu atakapomkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na kumkimbia mama yake na baba yake. Baba na mama wasema mtoa baba, mama abaki, mama na mke, wa sahibatihi, na mtu wa siku akikumkimbia mkewe na mke kumkimbia mumewe. Mama na mke wamtoa nani? Eh? Waongo hawa, nyinyi hamjaoa nyinyi. Vijana ambao hawajaoa wakimbilia mke. Oweni kwanza, muulizeni nani, muulizeni bwana harusi pale, shekhe, mke na mama mtoa nani? Bwana Mjema, wewe bwana harusi, kwambie hapo juzi juzi tu, au bado wapiga? Maana yule dada akikusikia uko nyumbani atakwambia unaweza tukaenda msende baba mimi, maana asikia huko eh? Yule au wewe? Wewe mamio kashakufa wewe. Bwana Mjema utaniambia baadaye, maana inawezekana wapigiwa huko nyumbani ikawa ni tabu bure, kumbe unipendi, kumbe ni hivi. Kwa hiyo siku mtu atakapomkimbia mpaka mkewe, lakini baada ya hapo wabanihi, na mtu atakimbia watoto wake. Allah amewapanga kwa daraja, ameanza chini kwenda juu kimapenzi, na ni kweli mtu anampenda ndugu yake, lakini mapenzi yake sio sawa kama anavyompenda baba yake na mama yake. Tumeelewana? Na kimaumbile mtu ampenda baba yake na mama yake, lakini ni tofauti na mapenzi anayompenda mkewe. Inawezekana mama yake anampenda sana, baba yake anampenda sana, lakini mapenzi unayompenda baba yako na mama yako ni tofauti na mapenzi unayompenda mke, kwa sababu wapenda kwenye vitu tofauti. Sio upenzi wa kwenye aina moja, ni upenzi wa aina mbili tofauti. Ukiulizwa wampenda baba yako kisa nini, utasemaje? Eh? Ndio alisababisha mimi nikazaliwa. Alisababisha mimi nikazaliwa. Haya, wampenda mamako kwa sababu gani? Ah, mama kaniweka tumboni mimi.
Kaniweka tumboni, utaachaje? Mtu kapata tabu zote. Waulizwa umpenda mkeo kisa nini? Utasema kaniweka tumboni au utasema kanilea? Ni mapenzi mawili tofauti. Na Allah tabaraka wa taala mke kamweka daraja ya juu kwa hapa siku hiyo ya kukimbiana, kwa sababu ni kweli wanawake mwenye kujitambua akajua ukewe, akatumia ukewe kumlea mumewe, mume aweza akalewa kwenye penzi la mkewe, akasahau mapenzi yote anayopenda mengine, akasahau baba, akasahau mama, akasahau ndugu, ikawa kama limechukuliwa msekure. Tumeelewana? Lakini yule mwanamke ambaye, ndio maana tunahimizwa tuoe wanawake wenye dini, kwa sababu mwanamke mwenye dini ukilewa mapenzi yake mpaka ukajisahau, mpaka ukasahau wazazi wako, akukumbusha kwambia, mume wangu, nenda kwa mama bwana, nenda kwa baba, fanya hivi kwa sababu ya dini yake. Lakini kama umeoa njia alafu umelewa kwenye penzi lake, basi atakuremote vile anapotaka yeye. Yeye kapenda, alikuwa nataka nikuje mama, si nimekwambia mimi sijui nataka nikasuke au umesahau? Kwa hiyo mimi na mamako bora ni nani? Kwa sababu ajua wapi kakushika. Sasa sio hata kesho kutwa mama utamtumia, kwa lazima umtumie leo? Basi haya kasuke, kesho utatafuta, kwa sababu umekwenda chukua jitu lisojua thamani, jitu lisokuwa na dini, halijui kwamba baraka ya maisha yake na mume wake yatokana na bidhaa ya wazazi. Wazazi wa mume wamepata tabu sana kumlea kijana wao. Leo wallahi inasikitisha sana, mtu kalea mwanawe, kamsomesha mwanawe, kapata kila aina ya tabu, lakini hajachukuliwa mtu kwa mapenzi tu, aingizwa kwenye familia, alafu amtenganisha mtoto yule na wazazi wake waliopata tabu ya kumlea. Au kijana yule anafariki, mirathi yote inakwenda kwa watoto na mke peke yake. Eti bwana, mali ya watoto sasa hii na mama yao, mali ya watoto. Nani kakwambia mali ya watoto na mama yao? Nani alikwambia? Huyu mama aliyemzaa huyu, huyu baba aliyemlea huyu. Leo familia nyingi zina dhulma, zina dhulumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu amefariki, mirathi igawiwe, mtoto apate chake, mke apate chake, mama apate chake, baba apate chake. Leo wewe umekuja ukotwa huko kwenu, umekuja ingizwa kwenye ndoa, basi wewe ndio utakuwa mmiliki wa vitu vyote vya yule. Wale waliomlea waliomzaa hawana haki. Kuna wamama wengi wamepoteza haki za watoto wao, na kwa Allah tabaraka wa taala tutakwenda jibu haya. Kwa Allah tabaraka wa taala tutakwenda jibu haya. Allah tusamehe katika hayo tuliyofanya, lakini tuoweni wanawake wenye dini, kwa sababu watatusaidia kuwatendea wema wazazi wetu, kwa sababu waweza ukaingia sehemu ukaingia kwenye shimo ukanogewa ukasahau na kuwatupilia mbali wazazi wako. Umekwenda chukua jitu lina roho ngumu, huko kwao hawana maadili ya dini, wao wataka mali tu. Yeye sheria yake yote pale nyumbani, yeye utafanya wewe mbinu, utakufa lini? Sasa wewe ukifa ndugu zako si watasumbua? Alikwambia mimi nitakufa mbele kabla wewe. Je, ukifa wewe? Kwa hiyo siku hiyo Allah anasema mtu atamkimbia ndugu yake, kama vile Kabil atakapomkimbia nani? Habil alimuua. Au watu waliofanyiana makosa alafu wakuombana radhi watakimbiana. Wa ummihi wa abihi, na mtu atakimbia mama yake na baba yake, aliwekewa misingi mizuri aifuate, kakataa.
Kwa hiyo mtu atamkimbia mama au mama naye na baba atamkimbia mtoto, kwa sababu yeye hakudili na kuwafundisha kitabu cha Allah watoto wake, wala hakudili kuwafundisha mambo ya akhera watoto wake. Watoto watakwenda kushtaki mzazi wao, ya Allah, baba yangu, mama yangu, mimi nilikuwa sijui lolote, lakini aliniacha mpaka akapotea. Kwa kuogopa hilo, mama akimbia mtoto na mtoto naye akimbia mama na baba yake. Wa sahibatihi wa banihi, na mtu atakimbia mkewe, wa banihi, na watoto wake. Ni siku nzito sana, ni siku nzito sana. Mke na watoto wanapendwa sana nani? Eh? Wewe umezaa eh? Wewe na watoto nataka wazazi mimi. Mke na watoto wapendwa nani? Au yatofautiana kimaumbile watoto? Tuelewana kimaumbile watoto, kwa sababu hata Allah yeye amezungumzia hivyo, mapenzi ya wanandoa kuna kipindi yanakwisha, inabaki mazoea. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Katika ishara za kumjua Allah tabaraka wa taala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale Allah alipoumba kupitia nyinyi kuwaumbia wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa wanawake. Wajaala bainakum mawadda, Allah akaweka kati ya nyinyi wake na waume, akaweka mapenzi wa rahma na huruma. Ametanguliza mapenzi alafu ndio akakuja huruma. Mapenzi yanathibiti vipi? Ndugu yetu pale sasa hivi yuko kwenye mapenzi. Allah kuhifadhi kwenye ndoa yako, kwa sababu ndoa bado mbichi. Yeye akifika nyumbani kawa limefunikwa, asubiriwa mzee, watu waje wale pamoja. Akifanya hivi, kuna maji tayari yashakuwa mauaridi huko na subiri, asubiriwa akaoge akapike. Kitanda kimeshatandikwa, nguo zimesharowekwa, zitafuliwa asubuhi, viatu vimeshapigwa nini, apendwa. Na yeye akitoka huku ana kijifuko cha chips kabeba na nyumbani ana ndani mna vipaji au ndani mna juisi ndani mna nini, mashaallah mashaallah kabisa. Lakini waulize hao wazee wapeleka chips sasa hivi labda sakasaka wapeleka wewe si wajuzi juzi pia wewe eh? Kwa hiyo kila akirudi mzee anakijifurushi, kila akirudi mzee anakijifurushi, mpaka watu wale walipopendana wale watu yani mwanzo huo Allah ameshasema wajaala bainakum mawadda, lazima yatangulie hayo, alafu piga miaka kama 6, 10 hivi, uangalie kama kuna vijifuko vya kuenda tena kila jioni. Imebakia huruma sasa, maana tayari mshagombana sana, mshachukizana sana, saa ingine mwekeana mashote humo humo, wiki ya mzungumzi, kazi yenu tu, huyu atoa huyu apokee, huyu atoa huyu apokea, wiki nzima. Alafu hapo hapo maanza tena upya kwanza, kama watoto vile. Siku zinaenda, siku zinaenda, inabaki huyu kama sio watoto huyu ngeoa mke mwingine, mwingine kwao wa rahma, ndio rahma hiyo sasa. Maisha yaliyobakia ya kuhurumiana. Shamzalisha watoto wanne, huyu nampeleka wapi tena? Na yule naye mke anasema hata nikiondoka watoto wangu hapa itakuwaje? Huruma. Tumeelewana eh? Lakini mapenzi kwa watoto hayaondoki. Mapenzi watoto, kwa sababu wewe wahisi ndio familia yako, wakitajwa la kuwatia jina lako, Akiambiwa Omar ibn Hassan, Mwanaidi binti Hassan, waona raha. Lakini leo akitajwa tajwa kwao huko, sijui Zuena binti Mwanyanje, sijui Mwachanje, wala. Kwa hiyo hao ni ndugu zako, hawa ndio familia yako na nasaba yako. Ndio maana hata Allah pia akaweka daraja ya juu kwenye kupendwa. Tumeelewana eh? Kwamba itafikia hata wale unaowapenda zaidi siku ya Kiyama pia utawakimbia kama watoto, utawakimbia watoto wako. Kwa nini iwe hivyo? Allah anasema likulli mri'in minhum, kila mtu miongoni mwao, yauma idhin, siku hiyo ya Kiyama, sha'anun yughnihi, atakuwa na jambo lenye kumshughulisha kwenye kichwa chake. Mimi baba alinipeleka madrasa alafu mimi kakataa. Leo ukikutana naye hapa atashtaki kwa Allah, ala aende huko. Baba naye kule, mimi mwanangu siku ile aliniambia atakajuzue madrasa, nikapiga chenga mpaka kwenda madrasa. Ile akishtaki kwa Allah, na yeye anakona, mtoto anakona na mzazi naye anakona. Mke naye, mume wangu alikuwa ananiambia mimi swali siku zote nadanganya nimeswali lakini sijaswali. Leo hapa akishikwa hapa nitashtakiwa, anakona. Mume naye, mke wangu alikuwa akinifundishi mambo ya dini, leo hapa akishtaki, Allah, mume akimbia, mke akimbia. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi, kila mtu siku hiyo atakuwa na lake kumshughulisha kwenye kichwa kuhusu yale aliyoyapunguza na kutoyafanya alipokuwa duniani. Aya hii inaswali maneno ya mmoja wa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposema yuhsharu nnasu yauma alqiyamati uratan hufatan ghurla, watafufuliwa watu siku ya Kiyama wakiwa uchi, wakiwa hawana viatu na wakiwa wanaume hawajatiwa suna. Akamuuliza Mtume, sasa mtu atamwangaliaje mwenziwe hali hiyo ya Rasulullah? Tunakwambia wewe, kwani hujasoma aya ya Allah anayosema yauma yafiru lmaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yauma idhin sha'anu yughnihi, kila mmoja atakuwa na jambo lenye kumshughulisha, hatakuwa na muda wa kuangalia mwenzie kaumbwa vipi. Ni siku nzito ambayo inahitaji maandalizi ya hali ya juu. Wujuhu yaumaidhin musfira, nyuso, baadhi ya nyuso siku hiyo zitakuwa zinatoa nuru, zinatoa nuru ya? Nuruhum yasaa baina aydihim wa biaimanihim, nuru itakuwa inaangaza, zikitoa nuru ile zinaangaza, watajulikana kwa nuru hiyo katika nyuso zao. Dhahikatun, zikichekelea, mustabshira, zikifurahia, kwa sababu uso pia unazungumza. Uso ukiwa na furaha waujua, na uso ukiwa na huzuni pia unaujua. Wujuhu yaumaidhin musfira, baadhi ya nyuso siku hiyo zitakuwa ni zenye kutoa nuru, dhahikatun, zikichekelea katika yale ambayo wanayapata katika radhi za Allah, mustabshira, zikifurahia nyuso hizo. Wa wujuhu, na baadhi ya nyuso nyingine, yaumaidhin, siku hiyo, alaiha ghabara, zitakuwa zimefunikwa na vumbi, ghubar. Wewe mwenyewe utatenganisha nyuso zenye kutoa nuru na nyuso zilizofunikwa na vumbi. Tarhaquha kadara, Allah tabaraka wa taala anasema zikifunikwa na weusi mzito pamoja na vumbi, alafu na weusi mzito unaofunika nyuso hizo. Allah anasema ulaika humul kafaratu fajaratu, hao ndiyo makafiri wenyewe na ndio waovu wenyewe. Twarudia, wujuhu yaumaidhin musfira, Baadhi ya nyuso siku hiyo zitakuwa zenye kutoa nuru, dhahikatun, zikichekelea, mustabshira, zikifurahia katika yale wanayoyaona katika neema za Allah tabaraka wa taala na makaribisho mazuri. Wa wujuhun, na nyuso nyingine, yaumaidhin, siku hiyo, alaiha ghabara, zitakuwa juu yake zina vumbi, tarhaquha qatara, zikiwa zimefunikwa na kiza tororo. Ulaika humul kafara fajara, hao ndio wenyewe hasa makafiri na waovu ambao duniani walikuwa hawasikii la muadhini wala la mswali. Wao siku zote ni kuogelea katika maladhati na kuogelea katika madhambi. Hii itakuwa ni ishara ya kuwatenganisha, kama vile Allah tabaraka wa taala anasema kwamba siku hiyo akasema, wamtazu yauma ayuha mujrimun, basi jitengeni enyi waovu siku ya leo. Maana yake jitenge na watu wabaya, bali alama hii itawatenganisha wao kwa sababu ikiwa wenzenu wana nuru katika nyuso zao, katika viungo vyao, na wale wengine wana kiza na vumbi katika nyuso zao, hiyo inatosha kwamba tayari wameshajitenga na kujulikana kwamba wapi ni wema na wapi ni wabaya. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie kupata neema hii ya kufufuliwa na nyuso zenye kutoa nuru, na atukinge Allah tabaraka wa taala kufufuliwa nyuso ambazo zitakuwa na kiza na vumbi juu yake. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.